Ongea.
Dar es Salaam Kisare Makori amewataka watendaji wanaohudumia wananchi kuhakikisha wanasikiliza kero zao na kuzitatua, na ambazo zipo juu ya uwezo wao kuzifikisha katika mamlaka husika ili wananchi wafurahie uwepo wao katika maeneo wanayoyaongoza. Makori amesema hayo wilayani Ubungo katika uwanja wa shule ya msingi ya Ubungo Msewe alipokuwa katika mwendelezo wa ziara yake ya kuzunguka katika maeneo mbalimbali ya kuwakutanisha watendaji na wananchi na kusikiliza changamoto na kuzitatua. Godfrey Mbuya ana taarifa kamili.
Uongozi wa kukaa ofisini na kusubiri ripoti kutoka kwa watendaji umeanza kupewa kisogo na viongozi wengi nchini, lengo likiwa ni kuwafikia wananchi, kujibu kero na kufafanua baadhi ya mambo. Mkuu wa wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam Kisare Makori amekutana na wakazi wa eneo hili na kuwapa nafasi ya kueleza kero zao.
Moja ni swala la mazingira ya shule. Kiujumla shule ya Msewe haiko salama kwa wanafunzi, na hata ukiangalia kwa nyuma yako, ukiangalia hapo sio shule sahihi kuitwa ya Msewe.
Binafsi sijaridhishwa na usomwaji wa taarifa ya mapato na matumizi ndani ya mtaa wangu wa Msewe. Nikisema sijaridhishwa na usomwaji wa mapato na matumizi, namaanisha kwamba agenda ya mapato na matumizi ni sehemu ambayo inajiandaa miezi mitatu kabla. Mheshimiwa Mkuu, unapofika wakati wananchi tunatakiwa kusomewa mapato na matumizi, tunatangaziwa, tunakutana sehemu ya tukio. Sehemu ya tukio hiyo zinaongelewa agenda tofauti.
Na mtoto huyu hapa mgongoni nilimbeba, ilikuwa usiku wa manane, nenda hospitali CRBT, nikaja nikakabwa hapa bondeni, wakachukua simu na hela. Nikakutana na kijana mmoja wa bajaji akaniambia, njoo nikupe lift mama, unaenda wapi? Nikamwambia naenda CRBT, ila nimekabwa hapo bondeni, usafiri sina. Sema twende, akaenda akanishusha nani hapo Makumbusho, akaniambia chukua nauli nenda CRBT. Nikaenda zangu hospitali, nilikuwa naomba tushughulikie na barabara na usafiri uwepo.
Kisha mkuu wa wilaya akatoa ufafanuzi wa kero mbalimbali, huku akitaka kamati inayohusika na maji ya Golani Development Initiative kufika ofisini kwake kesho kujibu malalamiko ya wananchi kuhusu mradi huo wa maji.
Baada ya sikukuu, kama ni Jumanne mje Jumatano, kama ni kesho na Jumatatu mje Jumanne asubuhi. Wale watatu wa mwanzo na hao watatu na waambie kabisa kwamba waje na vielelezo vya masuala haya tunayozungumza hapa. Mtendaji, waje na vielelezo vya masuala haya tunayozungumzia hapa, vinginevyo siku ya kurudi ofisini kwangu hawatarudi makwao.
Kuhusu swala la mapato na matumizi, Makori amesema ni wajibu wa watendaji kuwasomea wananchi wanaoongoza mapato na matumizi ili washiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo. Godfrey Mbuya, TBC, Dar es Salaam.